Mtazamaji wa KHD Online TV, kumbuka hii ni exclusive interview na mkuu wa itikadi na uenezi CCM, ndugu Hamisi Mbeto hapa afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui visiwani Zanzibar. Ungane nami mwanzo hadi tamati ya exclusive hii. Mimi ni Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Sadati Musa Hassan.
Kwanza nichukue fursa hii kwanza nikukaribisheni, karibuni Kisiwandui, lakini karibuni kwenye idara ya itikadi na uenezi, ndio idara inayohusika zaidi na kutoa taarifa za chama, ambao ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia ni mwangalizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme kwamba kwa suala lako kwamba naionaje hali ya siasa ya Zanzibar inapoendelea, kwa kweli siasa ni nzuri. Siasa ni nzuri kwa maana kwamba ili ufanye siasa lazima kuwe na uhuru, uhuru wa kufanya shughuli zako za kisiasa. Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, nyinyi ni mashahidi. Tulikuwa kuna kipindi hapa kama miaka mitatu nyuma, minne, zilikuwa shughuli za kisiasa kwa kiasi kikubwa zilikuwa zimezuilika. Zilikuwa zinafanyika, lakini alikuwa anaruhusiwa afanye mwakilishi wa jimbo tu husika. Lakini baada ya kuja Mama Samia na Dr. Mwinyi wakaona hapana, ili CCM iimarike lazima isikilize vyama vingine vinasemaje, na mikutano hii ni sehemu moja ya kukiimarisha chama cha siasa chochote. Maana unaposimama kwenye vyama vya siasa utafafanua mambo wengine wananchi hawajui, utapata kuungwa mkono. Kwa maana mimi kama ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, kwamba naona siasa zimeimarika kwa sababu umetoa nafasi kwa wanasiasa kufanya shughuli zao za kisiasa, lakini hususan mikutano. Mwanzo tulikuwa tunafanya mikutano ya ndani tu, hatukuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara. Sasa hivi mnaona vyama mbalimbali vimefanya mikutano. Kwa upande hapa Zanzibar, wenzetu ACT kila pale wanazunguka, washafanya programu ya mwanzo mikutano 21, wanaendelea. Lakini bado sisi mnabaki kwa imara. Na sio siri tu, kwa sababu mimi nakwambieni, nitumie kupitia chombo chenu hichi cha KHD Online, kwamba wananchi wa Tanzania sasa hivi hawahitaji bla bla, wala hahitaji vitu vya matukio mpaka kuwe na jambo wewe ndio ulishabikie. Hapana, watu wanataka kuangalia nini kinafanyika. Kwa kweli serikali ya awamu ya 8 na serikali ya awamu ya 6 Mama Samia kwa kweli imefanya mambo mengi kwa wananchi. Labda nianze kwa serikali ya Zanzibar, ambacho hichi ndicho kitu kikubwa ambacho mtatarajia kukisikia. Unajua, kwa mujibu wa sheria ya nchi, tunapokwenda kwenye chaguzi huwa tunalinganisha vyama vyetu na kitu kinaitwa ilani, ambayo hii hapa nadhani chifu itachukua. Hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Huu ni mkataba baina ya wananchi wa Tanzania na wa Zanzibar na Chama cha Mapinduzi. Iwapo chama chetu kikipewa ridhaa, tulisema 2020 kuna mambo tutayafanya. Labda nianze kwenye sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu tayari ilani kwa Zanzibar tumeshavuka. Kwa maana hiyo tunachokisema kwamba sasa hivi serikali inaidai chama, labda tufanye kitu cha ziada, tutafahamu, tuongeze labda vitu. Lakini kwa mfano wewe unajua tu kwamba kwanza tuliimarisha miundombinu ya elimu, kwa maana miundombinu ya wataalamu ama walimu, miundombinu ya majengo na vifaa vingine vinavyosaidia kutoa elimu. Kwanza tulijenga magorofa 9 ambao G plus 3, G plus 2. Tumejenga 9 kipindi kifupi tu. Ikumbuke ndo kwanza serikali hii ina miaka miwili tu na miezi kama 10 hivi, inakimbilia 11. Ukiacha hapo magorofa 9, tunajenga shule nyingine za gorofa 21 nchi nzima. Kila mkoa Tumetoa magorofa 4 mengine ya ziada, lakini tumeziboresha zile skuli nyingine za chini za kawaida. Lakini sasa hivi kila skuli inayojengwa iwe ya msingi iwe ya sekondari ina vifaa vyote, ina maabara kubwa za kisasa ambapo wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi watafanya practical kwa vitendo. Tuna maabara au maabara ya chemistry, tuna library kila pahala, tuna hizi maabara za physics. Kwa maana hiyo kila pahala kuna vifaa, lakini pia tuna vyumba vya tehama. Tuna tehama kuanzia ngazi ya msingi mpaka sekondari. Zamani msingi hukuwahi kusikia wanasomeshwa vitu kama hivyo. Kwa maana tumeimarisha, lakini pia tumeimarisha wataalamu, walimu. Juzi tu tumetoa vibali vya kuajiri walimu wa sayansi na walimu wa kada nyingine takriban 4,000 nayo kibali kimetoka. Na ndio maana kama utaangalia matokeo ya mara hii ya form 6 Zanzibar hatukuwa na zero. Wanafunzi wote waliofanya mtihani form 6 wamepata sifa za kuendelea. Kwa maana serikali iliimarisha mazingira. Lakini ukiacha hivyo pia serikali inajenga skuli za aina yake, zile za dahalia tunasema. Hapa Unguja tunajenga skuli hiyo ya dahalia iko pale Mfenesini. Lakini kwa mkoa wa Kaskazini tunajenga pale Gamba, mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini tunajenga mkoa wa Kaskazini Pemba, kuna eneo linaitwa Kifundi. Lakini ukiacha hiyo pia tunajenga kila wilaya VETA skuli. Maana sasa tunataka kubadilisha mtaala wetu, tutoke mtoto anapomaliza shule basi anatoka na skills, ujuzi ama ufundi, welding, AC, umeme. Kwa maana hiyo tunazalisha watu ambao ni wanaajirika, skills, wataalamu. Kwa maana hata wakituomba wenzetu nchi za jirani, sasa tunataka tufanye ajira kama ni sehemu ya kuingiza katika nchi. Kwa maana tukiamua tupeleke mafundi umeme kama Omani wapi tunao. Kuliko zamani mtu anamaliza form 2, form 3 anakaa hana ujuzi wowote. Mimi ndio nakwambia, kwa sababu sisi bahati nzuri kwamba sisi tunatenda. Na ndio maana nakwambia kwenye elimu iko hivyo, ukija uwezeshaji iko hivyo, ukija kwenye masoko unaona amejengwa, ukija kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, tunatandaza mtandao wa barabara nchi nzima. Tuna kilomita 275.9. Tuna hizi ni barabara za vijijini tu, lakini tuna kilomita 279.5 ambazo unaona leo barabara zote kubwa. Mfano kama Pemba barabara kutoka Chake Wete yenye kilomita 22.1 takriban kama bilioni 23 serikali imelipa inajengwa. Lakini kuna barabara kutoka Chake Mkoani yenye kilomita 45, lakini tuna barabara yenye kilomita 48 Tunguu Makunduchi. Tuna barabara za ndani kila pale, lakini huu mkoa wa mjini tu tuna kilomita 101.9. Barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo miundombinu ya barabara. Lakini tunajenga bandari. Tunajenga bandari ya Chake. Bandari ya Wete ambayo feasibility study imekamilika wale Wajerumani. Sasa hivi si muda mrefu itaanza kujengwa. Tunajenga bandari ya Micheweni ambayo itasaidia wavuvi na tushairasimisha pamoja na usafiri kati ya Mombasa na kisiwa cha Pemba. Lakini tunafanya utanuzi mkubwa bandari ya Mkoani. Lakini kikubwa zaidi tunajenga kiwanja cha kisasa cha kimataifa Abeid Amani Karume Pemba, ambacho Dreamliners yenye uwezo kuchukua passenger kama 250, ndege zitatua moja kwa moja Pemba kutoka Ulaya na maeneo mengine ya dunia. Sasa nataka nikwambie ile ukiangalia miradi mingi, lakini kwenye michezo pia tunajenga viwanja kila wilaya kwa kisasa. Umeona pale Miembeni Matumbaku, tunaenda kila wilaya tunajenga, lakini tunafanyia ukarabati mkubwa viwanja vyetu vikubwa cha Gombani na cha Amani Stadium. Kwa maana hiyo mambo yako mengi, lakini kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi tayari tushatoa mikopo zaidi ya bilioni 18 kupitia CRDB. Tuna uchumi wa buluu, tushatoa maboti zaidi ya 890 kuwezesha wavuvi. Lakini pia tunajenga kiwanda kikubwa cha kuhifadhia samaki kule hapa eneo la Mkokotoni. Lakini tunajenga eneo pia la kuhifadhia samaki hawa wavuvi wa madagaa kule Kama. Sasa nataka kukwambia kwamba tuna mambo mengi ambayo yanatekelezwa kwa wakati mmoja ambao serikali inatekeleza.
Kwa maana nakwambia mambo mengi, lakini hayo kwa huku. Ukiangalia kwa upande wa Tanzania bara, tayari mama ameshatoa fedha nyingi tu za kumaliza ile SGR na stick loss gauge, umeme ule hydropower. Tayari kipande kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kimekamilika ambacho kina kilomita kama 300 kile. Lakini kutoka pale Makotopora Isaka Tabora imeshakamilika, kuna kilomita kama 400.5. Lakini kutoka pale Isaka kwenda Mwanza, Mwanza Kigoma, kote kwa pesa ishatoa pale kuna kilomita kama 2300. Lakini pia kuna barabara kuu 7 zinaunganisha kila mikoa ya Dar es Salaam ya Tanzania bara, ambao tayari mama ameshatoa takriban trilioni 3 barabara ambazo zinaunganisha mikoa. Lakini kuna zahanati kila wilaya, kuna shule kila wilaya, kila mkoa, kila kijiji. Kwa maana huna utakapoona sasa haya, ndio maana nikakwambia wananchi wakiyaona hawana sababu ya kutokuinyima CCM kuendelea kutawala nchi hii. Lakini kubwa zaidi pia tumeweka mazingira mazuri kwa hao wapiga kelele, wafanya siasa watekeleze shughuli zao, na kote kunawaona wewe wanapopita wanapita juu ya lami ambayo Mama Samia kaijenga ama CCM imejenga. Lakini wakifika wanafikia kwenye mahoteli makubwa makubwa, ambazo hizo hoteli kutokana na policy ambayo ya mama, kwamba ukichukulia takwimu za TIC, Tanzania Investment Center, kenda kituo kile cha uwekezaji, watakwambia miradi mingi wawekezaji wameonyesha willing ya kuja kuwekeza, na tayari miradi inawekezwa. Tangu tupate uhuru, Mama Samia kwa kipindi chake kidogo ndio ameongoza miradi mingi ya uwekezaji imekuja Tanzania. Ilani ni miaka 5. Bado tukaanza tuna miaka 2, nakwambia tunaelekea mwaka 3. Tuna bonus miaka mingine hii, lakini ndani ya kipindi hichi tayari 90% ya ilani ya CCM imeshakamilika. Kwa mfano mimi nikwambie tu, tuna bandari kubwa ile ambayo East Africa itakuwa hakuna, ya Mangapwani, Bumbwini. Tayari tunaita advance payment imeshalipwa takriban 18%, na component ya bandari ile inaweza kufunga meli 10 kubwa ambayo ni takriban meli nzima, kama kutoka hapo ile yake ukuta wake, kama kutoka hapo hospitali mpaka jeshini kule inaweza kulikofika. Na ile bandari ina component tofauti. Utakuwa na bandari ya makontena, bandari ya cargo za kawaida chakula, bandari ya kushusha saruji, bandari ya kushusha mifugo, bandari ya mafuta na gesi ambayo tumeizindua imeshakamilika. Nimeangalia juzi tunaenda kuzindua tu, Bakhresa ameshaanza kule. Kwa maana hiyo, na hii yote mipango, hakuna mradi ndio nakwambia. Barabara hizi unazoziona zilijengwa tangu 75 Sopamu 68 wakati wa Mzee Karume, hazijawahi kufanywa kujengwa upya, ndo kwanza Mwinyi anajenga. Wewe unaona ukipita unakuta handaki bandari, barabara zinafukuliwa. Hatutile lea juu kama zamani, inaparwa juu tu na tia lami. Hapana. Kwa maana barabara hizi zikikamilika, tuna uwezo barabara za kudumu miaka 100 zaidi. Kwa maana atakayekuja mtangulizi baada ya Dr. Mwinyi hana kazi kwenye miundombinu. Na ndio maana sasa hivi tumemaliza barabara hii kwa maana alami, yale mambo mengine madaraja na zile pavement zinaendelea kujengwa kidogo kidogo. Sasa tumeelekea barabara ya kwa Mchina, na huku sasa tunatoka Kishukuto tunaanza kutoka hapa hospitali kuelekea bandarini darajani, kuzungukia Mlandege na kushukia hizi zote. Hayo hajapata kutokea. Lakini pia ujenzi wa nyumba za kisasa unaendelea. Ukenda pale kwa Mchina mwanzo zinajengwa makazi bora, ukenda kule viwanja vya magereza zinajengwa. Kwa maana hiyo kuna vitu, ukenda masoko makubwa ambayo sasa hivi tuna mpango watu wote wasifanye biashara ovyo pale popote. Kwa maana hiyo Zanzibar, ukenda pale soko la mboga mboga pashapigwa mabati. Huku soko la Koreko linamaliza kujengwa, soko la Jumbi linamaliza kujengwa, soko la Chuini linamaliza kujengwa. Parking ya magari Zanzibar inaenda kubadilika kwa muda mchache sana. Sasa hivi sasa tunafikiria vitu vikubwa, kuiondoa hii miji ya zamani, kujenga angalau G+3 magorofa. Na hiyo dreams ndio wengine wenye hofu na maendeleo ndio wananchi chuki, lakini tunataka kuvunja Kilimani pale, tunataka gorofa dogo pale la ghorofa 15 kuendea 20, uwe mji wa kisasa kabisa, alafu wale tutawarejesha tu. Sasa mnataka nini tena?
Kuna kauli ambayo
Na haya mnayaona yanafanyika, maana tunazungumza vitu ni visible, si unvisible, touchable, si untouchable. Leo mgongo wa ngisi tunapita, wow, yapo tunarudi, gari imetulia hiyo.
Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye!